Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Ni aje wasee, ni Alberto, Maisha States. Hii ni video ya Frozen Lake part 2. Inabidi ni edit kidogo.
Maisha States, Maisha States.
Ndio mimi boss hapa hivyo kama mnanicheki. Nisha fly drone iko on the air. Ni aje wasee, ni aje, mnaniona, ni aje, ni aje? Poa poa. Sasa basi, so hii itakuwa the last time. Wasee washaanza kuishia basikia kuna wasee hapa hivi wengi. So kile nadu itabidi pia mimi niishie bana juu sitaki kuingia kwa lake sahii frozen alafu nikidunda nibaki niko peke yangu sikie. So si idea poa kudo hivyo. So kile nadu na try ku set up drone alafu i track down from a distance inione ile horizon ile nikiishia. So kile nadu next time ifika weather ikuwa poa ndakam ku revisit hii park alafu niwashow exactly how it looks like bila nini, bila snow na ice. Itakuwa poa sana hivyo ski. Umeona sasa? So kile nadu ndaanza ku walk away ni try ku track down drone yoga na ile tracking device. Nisha track down najua exactly unasikia vile inakaa. Hii place yote ime freeze by the way. Ndakam in the summer ama in the fall niwashow exactly vile hii lake inakaa, ile the actual lake sa ile ice imemelt. Itakuwa poa hivyo. Kuna wasa kidogo tukaa, kuna wase wawili kwa lake alafu si wase wengi sana. Wase wengi wameshaishia home. Sasa hii ni risky bana, nikitembea nikianguka peke yangu, who am I gonna call for help? Ni frozen ice. Mwanao sasa kuna ile slide, wana slide all the way, wanatembea tu polepole. Hii ni lake by the way imefreeze. Kaa hujui, sijui naambia mara ngapi. Imefreeze all the way. So ukiona hapo juu inakaa white, hiyo ni ile snow, ile snow I think ni a week ago. So kuna ice imefreeze, alafu kuna snow covering on top of it. Tukivile wasa watembea kwa lake, labda wanaishi across the shore ya hiyo side ingine hivyo. Hiyo ni kama east by the way. I think so. Sijui directions poa. Juu siishi mtaa. Lakini itabidi nido hivyo bana. So wanatembea tu, nitawafuata tu all the way. Sasa siwezi ingia bana juu kumeanza kuwa a little bit late kidogo. Sasa kama 7 hivyo sikia 6 7. Oh, sasa naishia home kiasi. Pepo imetulia pia kiasi in a way. So ndio lake hiyo stretch ingine na kama ni fly the whole stretch. I think drone you fly kama how many miles? Kitu kama 5 to 6 point something miles. So naweza able kucover hii place yote mpaka mwisho. Na hiyo path ya barabara kama tumekia hapo hivyo ndio hiyo basi. Enjoy your view bana. Sasa ndio mahali tulianzia ndio hapa hivi. Inaitwa Phalen Lake ama Lake Phalen Park ama Lake Phalen. Phalen. Chini poa hapa kama ni track down alafu mnione nikitembea pole pole nikienda. Itakuwa poa hivyo. Na niona from a distance. Hapa ni kwa bay hivi. Alafu kuna steps zinaenda chini. So wacha ni do hivi ni track down alafu ya kuni track kitembea all the way. Mdogo mdogo tu ama vipi? Set up hiyo tracking device. Sijai do hii before juu mahali mu fly drone kwa na mti. Hebu tuone kama itani track basi nikiwalk away pole pole. Hii ni flagpole by the way. Hiyo kitu kinakaa kama cross. It has nothing to do with the cross. Ni flagpole.
They're also larger like Kalispell. So.
I think bado ina track. Sijui. Maybe. Kuna baridi lakini si ile intense sana. Ni kiasi. Sikia breeze breeze kiasi. Imeniluza ama hata sijui. Umeona kaa ina move. Oh, bana ni track kiasi. Imebidi nichukue manual bana juu imekataa kuenda. Nimechukua manual. Acha ni reset vizuri kwa beach itakuwa poa. Sijui Kama mnaniona kwa hiyo site hapo, nimelost mahali hapo. Na move manually. Inafaa kuni track down bana. Changanyikiwa. Kwa shore lake hapa hivi. Kuna upepo kiasi lakini baridi imepungua kidogo. Sawa, tuendelee basi. Tembea. Na ni track fiti. Naangalia kwa screen by the way. Sana ishi ya home pia kiasi. Tuende tu pole pole bana. Ah, kuna msanii ananiita hapa sijui. Anataka nini msee? Hebu nicheki nani huyo kwani namjua ama la sijui. Acha nikacheki. Back to walking. At least hapa kuna upepo mob sana juu kuna hizi matrees zinakatia. Lakini drone inanikatia, sijui kama inanifuata. Hizi branch jo. Acha nione.
I feel like somebody was talking with Sally and they were like, "This isn't working."
Yes, 100%.
And nothing's open.
Ah, I'm gonna go behind this building.
Nitakam huku spring mazee sale nini imechange kidogo weather. Itakuwa poa kidogo hivyo. Lakini saa hii jo bado kuna njeve ni aje. Siwezi kuwa appropriate sana. Eh, niko peke yangu bana, sasa naishi home. Lakini siko mbali sana. Unajua kama ningejua ningepark gari karibu na hii nini point, but sikuwa najua. I was looking for the place. Nilipotea kama a couple of hours. Twende tu lakini. Hizi miti bado ziko dry ni aje. Tena hii past hii bridge hapa itakuwa poa. Tuendelee. Kuna vile mazee kuna baridi kiasi lakini si kama kwa lake. Lake mazee iko na freeze bana. Mkoa ndio ina freeze kiasi lakini si sana vile. So tuendelee. Na walk all the way kama naweza. Niko na betri moja imebaki kwa drone by the way. So sitakuwa mbaya sana. Nifuata tu.
I'm like, no, are you guys supposed to start working?
Sihemi sana mazee juu kume warm up kiasi. Ah, man. Huyu asema nini huyu? Ananiambia there's something following me behind. Hamkusikia? Mmesikia story? Sijui kama mmesikia. Sema there's something following me. Nikamwambia I know. So what did you do? Twende tu, lakini twende tu. Nanifuata bado inani track, hiyo ni poa. Hiyo got tricky kwa hizi miti bana. Saa zingine ionage hizo kwa branch. But hizi si ziko visible, ni brown. Maybe this is upgrade drone by the end buy ile mpya ile air, but lazima nichukue license. Na kuna sako nyuma yangu ama hata sijui. Bado niko alone. Na freeze kiasi but si sana. Hapa si ka lake. Sikia msee wanakimbia tu, ana story.
Karibia bridge. Jakaa kwa mweusi wasiogopa ni aje? Kisijali sana. Sikumbusha hii raundi mazee. Nini kikuwa poa na kama baadaye unaona vinakaa poa kabisa kwa bridge. Na vinakaa bridge bana. Sasa try ku draw graffiti hapo hivyo. Sasa ndio hiyo lake bana. Nikumbusha bado sasa da bring up hivi tena sasa weather iko poa. Labda to do winter, to do spring, to do summer, alafu to do fall. Sasa hao hivyo nikumbushe. Man. Ni distance kiasi. Sijui nimetembea for how long. Hadi nimesahau kuweka. Hakuna msee, niko peke yangu bana. Hiyo ndio zile kuja hapa jioni. So hii ndio ile historical site ile. Niko na show ile garden ile nikianza vida. Kama hujawatch enda watch ile ya kwanza utaona. Sawa, tuendelee. Nakaribia parking, siko mbali sana. Tumalizie story bana. Kuna bridge nyingine hapa hivi. I think kuna river, sijui ni stream ama ni nini. Kuko cold but si cold sana. Naona hiyo bridge nikumbusha na come spring, utaona kila kitu hapa hivi tena. Sana nakaribia parking lot. Kuna mandege pia hapa by the way. Kuna airport karibu na hapa hivi. Kuna airport karibu everywhere. Airport small, airport big. Sasa ndio ile. Hebu msee, sijui kama na backup. Sasa kwenye drone. Na backup, hebu ngoja nione. Labda backup, tuende tuendelee. Sawa, sema mzee, thanks for watching. Ndio yangu ndio hiyo, niingie home mazini kule joto kidogo. Nimekuwa hapa for a long time. Tamalizia hii story hapa hivi. Ingie kwa ndai, ni kama kamera alafu ni warm up mkono kidogo. Nimebaki kwa njeve ni aje. Sawa, tunaonana baadaye basi wase. Wazi wazi. See you in the next video. Peace. I'm out.
Maisha States.